Baada ya uchaguzi wa mwaka jana 2024 Novemba, kuona uchafuzi uliofanyika hauna tofauti na mwaka 2020, hauna tofauti na mwaka 2019. Msimamo wa chama wa mwezi Disemba 2024 tulisema bila mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi CHADEMA hatutaingia kwenye uchaguzi. Na kauli hii hatukumaanisha kususa uchaguzi. Naomba tuelewane watawala. CCM inatambua chama ambacho ni tishio kwa utawala uliopo ni CHADEMA. Bila shaka sisi hatuwezi kuogopa uchaguzi. Na tunayo jeuri hiyo kwa sababu sisi tunajivunia nguvu ya umma. Swala no reforms no election, baada ya kuwa ni msimamo tuliouweka 2024 Disemba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru Watanzania kwa kuifanya ni ajenda yao, kwa sababu wanayajua madhira ambayo tumeyapitia kwa vipindi vyote vitatu vya uchaguzi. 2019 baada ya engua engua ya asilimia zaidi ya 95 ya wagombea wetu wakatolewa kwamba hawajui kusoma na kuandika. Hiyo Watanzania walishuhudia. 2020 chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kimeweka wagombea majimbo yote 264, lakini tuliambulia kumpata mbunge mmoja tu. Hilo lilikuwa ni anguko kwa chama cha siasa. Na sio kwamba ilitokea kwa CHADEMA tu, vyama vyote pinzani vilivyoingia kwenye uchaguzi, hata vilivyokuwa na sifa ya kushinda havikuweza kutangazwa. Ndugu wa Tanzania, no reforms no election sio kauli ya kihaini kama ambavyo amebebeshwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu kwamba ni mhaini. Haya ni madai ya kawaida ya haki. Tunahitaji haki na uwanja sawa wa kiuchaguzi sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watanzania wenyewe wanahitaji usawa na haki katika michakato yote ya kiuchaguzi. Hao Watanzania nao waongelea ndo hao hao wagombea. Hao Watanzania nao waongelea ndo hao hao wapiga kura ambao wanahitaji wapate uwakilishi kutoka ngazi ya chini hadi juu, yani kwa maana ya kwamba serikali za mitaa tupate uwakilishi wa vyama vyetu vya siasa, lakini pia tupate uwakilishi kwenye ngazi ya madiwani, tupate uwakilishi kwenye ngazi ya wabunge, na tupate mwakilishi kwa maana kwamba rais anayetokana na chama cha siasa. Tunasikitika kwamba kwa awamu za chaguzi zote tatu zilizopita tumeweza kupoteza uwakilishi halali katika uwakilishi huo. Baraza la madiwani tumepoteza kama vyama vya siasa. Tumejikuta kwa miaka mitano uwakilishi wa asilimia 99 ni wa CCM, kitu ambacho sio halali. Lakini pia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumejikuta kwa asilimia zaidi ya 97 wawakilishi wote ni wa Chama cha Mapinduzi ambao wameingia kwa uporaji wa kura. Watanzania waliona, Watanzania walishuhudia, Watanzania hao hao wamepigwa mabomu na wengine wamepigwa risasi za moto na kupoteza maisha katika vipindi vya chaguzi hizo tatu. Ndiyo maana no reforms no election ilipokelewa kwa mikono yote miwili na Watanzania waliokuwa wamekwisha kata tamaa, wakiamini kwamba vyama vyote pinzani ni zao la CCM. Kwa nini tunadai reforms? Mbali na haya madai yetu kwamba tunayadai, tukikosa kwani tunakosa nini? Yaani tukiyakosa hayo madai yetu au tukizikosa reforms, nini madhara? Nini madhara? Madai yetu ya mifumo kama nilivyoainisha hapo juu ndio yanaweza kuzaa haki, uhuru na maendeleo ya haki, maendeleo ya watu. Sisi CHADEMA tunaamini haki za watu zizingatiwe, uhuru wa watu upatikane, uhuru wa watu kujieleza, Uhuru wa watu kuhoji, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa mpiga kura amtangaziwe yule aliyemchagua, aliyeshinda ndo atangazwe. Huo ndo uhuru tunaoutaka, lakini tunahitaji maendeleo ya watu. Zipo changamoto nyingi nitakuja kuzitaja hapa chini zinazotukabili ambazo zinahitaji reforms, tupate viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi na sio watetezi wa serikali. Sisi CHADEMA tunaamini ya kwamba zikiwepo reforms zitaweza kutetea viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi na wala sio watetezi wa serikali. Kwa miaka mingi sana tumekuwa na wabunge na madiwani watokanao na Chama cha Mapinduzi ambao wamekuwa ni wapiga makofi kwenye mabaraza yao na kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wametoka katika msingi kwamba diwani au mbunge ni mwakilishi wa mwananchi, mwananchi ni bosi wa mbunge na ni bosi wa diwani, lakini sisi tumekuwa watwana na wamekuwa mabwana. Reforms ndio zitatuletea viongozi wenye maadili, wenye hofu ya Mungu, waliochaguliwa na nyie, watakao kuja kuwajibika kwa ajili yenu. Naongea na watawala. Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye mwanzilishi wenu au mwasisi wa Chama cha Mapinduzi ni Julius marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere, ambaye alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao, japokuwa ndo mnawateka na kuwaua. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo iliyobeba rutuba, iliyobeba madini ya aina mbalimbali ambayo hayapo hata kwenye maeneo mengine. Lakini utawala wa Chama cha Mapinduzi wa miaka 64 sasa mmeshindwa kutumia ardhi yetu iliyobeba madini kuweza kuleta maendeleo kwa watu. Tumeambiwa na Mwalimu Nyerere kwamba siasa safi, siasa safi gani ambayo inakandamiza demokrasia ya vyama vingine vya siasa? Mheshimiwa Mama Samia, wewe ni rais wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matumaini ya Watanzania mengi yalikuwa ni kwamba utakuwa tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka kitu cha huruma ndani ya mwanamke. Tulitarajia kwamba 4Rs ulizozitaja wewe wakati unaapishwa ungeweza kuzisimamia. Hatuelewi washauri wako ni wa chama au ni washauri wa serikali ambao wamekupotosha kutoka katika kufanya siasa safi, na wewe umekuwa mwendelezo wa siasa chafu zinazoua watu. Tumepoteza vijana wengi. CHADEMA tunapiga kelele kwa sababu vijana wetu wengi ni vijana ni vijana wengi, asilimia kubwa wamepotea kwa kutumia haki yao ya msingi ya kuongea, ya kukosoa, ya kuhitaji haki zao zitendeke. Tuko nao duniani, wengine hatujui hata miili yao kama ipo. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanamke mwenzio. Mimi ni katibu wa kanda ya kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pasipo kujali itikadi za vyama vyetu, nilipaswa niige mfano mwema kutoka kwako kama mwanzilishi wa wanawake kuwa rais. Wewe ni mama, hukupaswa kuteteleshwa, ungesimama katika nafasi yako ya umama. Wapo vijana, watoto wa wanawake wenzio hawapo. Wako waume wa wanawake wenzio hawapo, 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 hawajulikani, hawajulikani wako wapi, hawajulikani wako wapi. Msiba huu umekuwa ni wa muda mrefu. Serikali mmekaa kimya, hamwezi kukosoa, hamwezi kusema. Watu wengine wanakamatwa na polisi, jeshi la polisi. Rais, umekaa kimya, tuseme nini? Kama umekaa kimya, tuseme nini wakati wewe ndio kiongozi mkuu wa hii nchi?